Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Ni simulizi ya maisha ya Robert Dickson maarufu kama Mgogo, ambaye hivi karibuni amejizolea umaarufu kutokana na mtindo wake wa kuuza kahawa akiwa amevaa suti. Leo nakukutanisha naye akiwa Sinza Palestina jijini Dar es Salaam. Atueleze kwa nini ameamua kuja na mtindo huu, lakini pia kipi hasa kimemsukuma katika maisha. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Na mtazamaji wa Ayo TV na Millardayo.com, tunaanza kwanza kuonja kahawa kidogo. Gawa wenyewe wakiwa wanaiita. Unajua hivi vitu wanasema utamu wa ngoma uingie ucheze, na sisi tumeingia sasa ngomani kupata gawa kidogo. Pengine wengi wanakufahamu kwa jina la Robert, pengine utueleze majina yako kamili ni nani?
Jina langu kamili naitwa Robert Dickson. Ila mtaani wengine hapa naita mserikali, wengine Mgogo, wengine naitwa mchungaji, majina mengi sana.
Ni mzaliwa wapi
Mzaliwa wa Dodoma vijijini.
na Dar es Salaam umeingia mwaka gani?
Dar es Salaam nimeingia mwaka 2012
Ukiwa umekuja kwa shughuli gani?
kwa ajili ya shughuli ya kuuza kahawa.
Na ulikuja mwenyewe ama ulishikwa mkono na mtu ukaletwa mpaka huko?
Kweli nilishikwa na mkono na mtu nikaletwa huko.
Ambaye ni nani?
Ni kaka yangu mwenyewe. Na
Na kwa mara ya kwanza ulivyoingia Dar es Salaam uliweza kufikishwa katika eneo gani?
kwa mara ya kwanza kufikia Dar es Salaam niweze kufikia maeneo ya Sinza, Palestina, maeneo ya Kabibiruka.
Na wakati huo ulikuwa ushamaliza elimu yako yoyote ile?
Kiukweli wakati ule sikumaliza elimu, niliishia darasa la 7 nikakimbia. Na hata mtihani wa kwanza sikufanya.
Kwa sababu gani pengine?
Sema mwenyewe tu niliamua tu.
Leo hii upo Dar es Salaam na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vivutio sana na kuwagusa watu wengi ni mtindo wako wa kuuza kahawa ukiwa umevaa suti na wengine wakikuita msafi, majina mengi umekuwa ukipewa. Pengine wengi wanatamani kufahamu hiki ambacho unakifanya sasa, kwa nini umeamua kutumia mtindo huo ukawa tofauti na wengine?
Nimeamua kutumia mtindo huu maana toka zamani nilikuwa napenda niwe nauza kahawa labda nilikuwa kama mtu ambaye niko tofauti na watu wengine.
Na kwa nini sasa ukasema niamue kuvaa suti na si kuvaa mavazi mengine ambayo pia anaweza kukufanya uonekane ni msafi?
Hapana, hata kuvaa mavazi mengine utakuwa ni msafi. Sema nilikuwa napenda kuvaa suti.
Na hizi suti ni nani ambaye anakudesignia ama anayekuandalia?
Kiukweli wao naenda madukani tu kabisa. Wananunua madukani.
Na hapa ndio sehemu ambayo Robert hufanya maandalizi ya kila siku ya kuandaa mavazi yake kabla ya kuingia kibaruani. Suti anapigia pasi hapa. Ni sehemu ambayo ni kwa jirani yake, huwa anafanya hapa kila asubuhi kabla ya kwenda katika majukumu yake ya kila siku kuuza kahawa.
Huwa nachukua nguo zangu nafua, nishafua nimaliza napeleka kwa jirani yangu ambaye ni fundi. Naenda kuzinyosha narudi zangu hapa na naoga navaa na kuingia mtaani.
Na pengine mtaani wanakuchukuliaje ukiwa unauza kahawa na umevaa mavazi ya namna hiyo, ikiwemo hiyo suti unayozungumzia?
Kiukweli watu wananizungumzia vizuri. Nafurahia.
Na hii pengine inaweza kuwa ni sababu ya kupata wateja wengi sana.
Inawezekana ikawa ni sababu wengi maana wanavutiwa na mimi. Kuna mwingine alikuwa anatamani kunywa akashaona nimevaa vile nimependeza, anavutiwa.
Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo ukiwa umevaa suti na unauza kahawa? Unajua suti kidogo inakuwa na utofauti hata katika utembeaji wake, hata katika utunzaji wake.
Ni kweli changamoto zipo. Kuna mwingine akawa anatamani kunywa kahawa, labda akahisi labda wewe sio muuza kahawa. Unaona, kuna labda kuita muuza kahawa ataona kama ananizalilisha, unaona, sema si nikimuita muuza kahawa kumbe sio muuza kahawa, nikawa nimemdhalilisha.
Na hawajawahi kukuhofia labda pengine huwa anaweza kawa ni mtu wa namna fulani anatafuta jambo fulani pengine?
Ni kweli zipo baadhi ya sehemu watu wananihofia, kisha niona tu basi Kidogo wanakuwa hawana amani yani. Unaona?
Wanahofu kwa kudhani wewe ni nani?
Kwa kisi labda mtu ambaye anafanya serikalini ambaye ni mpelelezi, unaona?
Lakini wazo kabisa la kusema nitumie suti katika shughuli zangu za kila siku lilikujaje? Yani sawa, unatamani kuwa msafi, uwe smart, lakini wazo lile kwamba lilianzia wapi?
Ili wazo hili kweli imeanzia toka mwaka nilivyoingia hapa Dar es Salaam. Unaona? Ukiangalia wote ambao wanauza kahawa, kuta wengine kidogo wanakuwa hawako mazingira mazuri. Unaona, mtu anavaa nguo kidogo ambayo haiko vizuri nini, kama mimi nifanye tofauti ili niwavute wateja. Unaona?
Na kwa sasa unaishi wapi?
Kwa sasa naishi pale nilipokuwa naishi mwanzo wa Biruka, nimehama kidogo, sasa hivi nimehamia mtaa wa pili. Ambapo ni kwa Mama Sefu. Ila ni Sinza hiyo tu.
Na unaishi na nani?
Hapa naishi na marafiki zangu ambao nimewakuta hapa.
Kama wangapi?
Tupo 8. Yeah.
Na mnapoishi ni nyumba kubwa ambayo mmepanga ama ni,
Kikweli ninapoishi ni chumba ambaye chumba ni kikubwa kama holo.
na mnalipia kodi ama ni bure?
Hapana, hapa watu nalipa tuseme kwa wiki yani, kwa kila mmoja shilingi 8,000.
Na pengine ulivyokuja na ukawa unakaa na wenzako ukaanza kuvaa suti na kuuza kahawa, wao walikuwa wanakuchukuliaje?
Wengine wanachukulia kawaida, wengine ndio hivyo wanakuwa kidogo kama vile nawashangaza. Ndio sema bwana unaizalilisha suti. Wengine wanasema hivi, ni kweli maneno ni mengi sana mtaani.
Sawa, pengine Mgogo utueleze ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika shughuli yako nzima ya uuzaji kahawa pamoja na wenzako ambao unaishi nao.
Changamoto ninapokumbana nazo hapa ni nyingi. Sasa kama umeweka vikombe vyako, umechelewa kuamsha, kuta mwenzako kashabeba vikombe, muda mwingine mkaa, muda mwingine tangawizi, changamoto ni nyingi.
Na kwa upande wa wateja,
Na kwa wateja changamoto ipo, zikaa ikaa moto, ukishamwekea mteja afu anakuambia mkaa baridi, unaona? Changamoto ipo.
ushawahi kumhudumia mtu afu akagoma kulipa?
Wapo baadhi ya watu labda unaweza kuta mtu kalewa, baada ya kumhudumia afu anasema kashakulipa hela, unaona? Au akakataa kukulipa kabisa, sema mimi sina hela. Kwa hiyo unaamua kumsamehe, unamwachia Mungu.
Na ulishawahi kwenda kuuza kahawa sehemu ukakutana na watu ambao si salama zaidi, ni kwa maana pengine wanaonekana katika muonekano wa kiuhalifu, wakatamani wakukabe, wakuibie?
Kikweli bado sijakumbana na watu kama hao. Yeah.
Sawa. Na katika eneo ambalo mnaishi umesema kwamba mnaishi watu 8 katika chumba kimoja. Pengine hii si changamoto kwa upande wenu?
Pia na hii ni changamoto kweli. Unaona, kweli ushazoea, kwa hiyo tunavumiliana hivyo hivyo. Tunaishi kwa umoja, kwa upendo. Amani ipo, kwa hiyo tunafurahia.
Sawa. Mgogo, umetueleza kuhusu eneo ambalo mnaishi, umebainisha kwamba mnaishi chumba kimoja watu takribani 8. Pengine ndani ya chumba chenu kuna magodoro mangapi, pengine kuna vyombo, kuna viti. Hebu tueleze, watu wanatamani kufahamu hilo.
Kikweli katika chumba chetu hamna viti. Tunaishi kwenye ambao tunatandika mifuko. Unaona, mfuko carpet. Kweli.
Sawa. Pengine hii sio kwamba ni changamoto kwa upande wenu.
Hii pia ni changamoto. Kama kuna uwezekano watu labda kutusupport au kutusaidia, waweza kututoa hapa tukaenda sehemu nyingine, labda wakatujengea nyumba, akatupa chumba hapo kizuri ni kikubwa, nashukuru.
Sawa, mbali na hilo, pengine lipi ambalo unatamani wadau ambao wanakufuatilia muda huu waweze kuwasaidia?
Tunaomba wadau watusaidie, labda waweze kutujengea ofisi, tukana mazingira mazuri.
Umegusia hilo swala la kulala watu 8, pengine. Unajua nyinyi ni vijana na ni jamii ya ambayo tunasema ni jinsia ya kiume. Inakuwaje pale mtu ambapo anakuwa na mpenzi wake?
Kikweli hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hataweza kuleta labda mpenzi, na kwa labda uishi huko mtaani, sio hapa kwenye hiki kichumba. Na
Na kwenye swala la chakula hali inakuwaje?
chakula kweli hali huwa ni nzuri. Unaweza tukachanga watu watatu kapika, unaona. Kuja tena na wengine tena watu wawili, hivyo hivyo.
Kwa nini suti zako unanyoshea kwa jirani?
Kwa sababu kidogo chumba chetu tunavyoishi hakina umeme. Unaona? Kwa mjini nilivyokuja nilikuta chumba ikiwa hakina umeme. Kwa hiyo nikaamua kuishi hivyo hivyo.
Pengine wewe unaweza kuwa ni muuza kahawa wa kwanza kuwa unavaa suti na kuonekana uko smart kuliko wengine.
Sijajua, ila kwa hivi ninavyoona labda inawezekana mimi nikawa ni wa kwanza. Unaona, kuuza nilikuwa nimevaa suti.
Sawa, pengine unawaambia nini wenzako?
Labda ninapoambia wenzangu Wajitahidi, waipende kazi zao, wawe vizuri. Unaona? Sio labda hadi wavae suti, wavae tu kawaida, mradi wawe vizuri.
Na kahawa yako unauzia maeneo gani?
Kweli kahawa yangu nauzia maeneo ya Sinza Makaburini, shule Mapambano, maeneo ya Mabatini, Kijitonyama kule, unaona, nazunguka sehemu zote kweli.
Ilishawahi kutokea siku umekosa wateja kabisa?
Hapana, haijawahi kutokea.
Na kama kuuza unauzaje?
Kama kuuza ni kwa siku kama nilivyozungumza kipindi kingine 25 nikimaliza kila kitu. Ikiwa imekata sana 15 kweli kwa sikosi.
Sawa, pengine Mgogo tueleze, umetueleza kwamba chumba kimoja mnaishi takriban watu 8. Wadau wa Tanzania na dunia kwa ujumla na kufuatilia muda huu, kuna kipi cha kuwaeleza?
Labda kama kuna wadau ambao wameguswa, chumba kimoja tunakaa watu 8. Kama kuna uwezekano wa kuguswa, anaweza akatoa hapa kupeleka sehemu nyingine tukafanya kazi kama ofisi.
Na hiki chumba kimoja na biashara yenu mnaifanyia hapa hapa?
Ni kweli tunaifanyia hapa.
Na vipi kuhusu mazingira, pengine hakuna hatari, maana mnatumia moto,
Hatari ipo, inawezekana labda jiko likakatika, kaika kumwagikia, changamoto zipo.
mlishawahi kuungua?
Kweli mimi bado sijawahi kuungua. Labda alisema ule mkaa labda za cheche zile zinaruka, zinaharibu suti zangu.
Naam, pengine Mgogo, mtu akitaka sasa huduma ya kahawa, pengine ana sherehe yake, harusi ama happy birthday, siku yake ya kuzaliwa, ni vipi anaweza akakupata?
Anaweza akapata kwenye namba ambayo ni 07 15 60 74 67.
Na kahawa yako unauza popote pale Tanzania?
Popote pale nitampelekea.
Naam, baada ya kufanya maandalizi yote na sasa tunaingia mtaani kwenda kuuza kahawa yetu. Tulianza kwa kupiga pasi nguo zetu, suti na kama tulivyovaa, na sasa tunaenda kuwatafuta wateja. Tunaanzia wapi Mgogo?
Tunaanzia maeneo ya Sinza sokoni.
Sinza sokoni. Sawa, mtazamaji, tunaenda Sinza sokoni kwa ajili ya kuuza kahawa yetu. Twende. Naona tumepata wateja pale kama wanatuita hivi, sio?
Ni kweli.
Bana, mambo vipi?
Mambo poa bro.
Shwari kabisa.
Fresh, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Aisee, mimi naitwa Wilson Maziku.
Na hapo?
Eh bana, niko poa ndugu yangu. Eh bana, mimi naitwa Laban Kibiriti.
Sawa, bana, tumetokea kwa mbali hivi mkaanza kutuita. Kwa nini mmetuita tuwauzie kahawa nyewe?
Ai bwana, cha kwanza mimi napenda sana kahawa. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza, afu cha pili, napenda muone alivyovaa. Yaani nimependa sana. The alivyotupia kodi alafu na kahawa, yani tofauti kabisa.
Sasa unamjua?
Hapana, sifahamu. Nimependa alivyovaa, alafu pia nikapenda uuzaji wake. Sijui umenielewa, ni msafi, alafu pia yeye mwenyewe msafi. Wauza kahawa wengi unavyowajua, wengi ni wazee. Sijui unaelewa. Kwa hiyo nilivyomuona msafi nikasema ngoja nimuite tuje kupiga ndugu yangu.
Sawa, basi ngoja tukaribie, tuwauzie kahawa leo ya Mgogo. Anaitwa Mgogo.